Walipata nafasi ya kumaliza mchezo, lakini
Nafikiri muktadha ni kitu muhimu sana. I mean, nafasi alizozipata Ahoua nyingi amezipata kipindi cha pili, si ndio? Maana yake kipindi cha kwanza mambo yangekuwa yameenda vibaya, hata game state inabadilika. Yaani muktadha ni muhimu sana. Kwa mfano Gaborone angepata hayo magoli mawili matatu kipindi cha kwanza, hiyo space aliyokuwa anapata au kipindi cha pili ya magoli aliyokosa pengine asingeipata, kwa sababu asingekuwa na sababu ya kwenda mbele Gaborone.
Lakini sio Simba tulioizoea. Simba ishapigwa hapa, washatanguliwa hapa, wamekuja nyuma, wamepata mabao.
Yes.
Yaani sio hiyo tunaifahamu.
Exactly. Ndio maana nasema yani kama alivyosema Nasri kwa Kamara, I mean amesave a day.
Yeah.
Sawa, ndo kazi yake hiyo, analipwa mshahara kwa kufanya kazi hiyo, kusave mipira isiingie wavuni.
Ndio.
Lakini ukisema kwa muktadha tu jinsi ulivyo na kwa jinsi Simba wanavyocheza, muulize sasa hivi mshabiki wa Simba uko comfortable kama kweli Gaborone angekuwa mbele kwa magoli mawili bila, unaweza ukafanya chochote? Maana jibu linaweza kwa wapo wale ambao wafia timu angekwambia ah, kawaida yetu, lakini ambao kweli wanaiangalia Simba sasa hivi wanasema mambo yenyewe ndio angekuwa yameishia pale pale. Sasa hivi tungeanza kuoneshana vidole sasa, nani ambaye anatuhujumu, nani sijui nini, nani nini. Nafikiri cha kwanza kabisa kwa Simba, kabla yani hata kuangalia jinsi wanavyocheza kila kitu, wanahitaji clarity, yani ule wachezaji wanahitaji ile uwazi, kila kitu kiko clear. Wanahitaji a head coach haraka sana, wanahitaji yani maamuzi yafanyike mapema, timu iwe decisive kutokea kwa viongozi, bwana huyu ndo kocha wetu, aplani mapema, kwa sababu hichi kinachoendelea wachezaji wanacheza sintofahamu uwanjani.
Wanahitaji kocha mkuu.
Can you imagine wiki moja iliyopita, kwa sababu ni wiki tu tangu wamecheza Gaborone, si ndio? Wiki moja iliyopita walikuwa na kocha mwingine kwenye benchi la ufundi. Wiki inayofuata wana kocha mwingine kwenye benchi la ufundi. Hawajui wiki inayofuata watakuwa na nani.
Takuwa na nani?
Wamekuwa na makocha watatu Simba katika space ya, yes, katika mechi tatu.
Mechi tatu.
Mechi ya kwanza ya Gaborone, mechi ya ligi, afu mechi ya pili ya Gaborone. Ukiwa kama mchezaji, mtu anaweza akahisi ni rahisi sana. It's not easy kwa sababu unaenda kupata maelezo ambayo ni tofauti. Kocha anakuwa anahitaji wewe ufanye kitu kingine pengine ni tofauti. Kwa hiyo kwa sasa hivi kabla ya kuelezea Simba kimbinu kinini kinini, kwanza wanahitaji a head coach haraka iwezekanavyo. Huu msimu ndo kwanza umeanza mbichi, na ukifanya masiara unaenda kuisha hapa hapa tena ukiwa mbichi huu msimu. Alafu sasa mnaanza kuwa na msimu mmoja mrefu kupita maelezo. Kwa nafikiri kwa sasa hivi kwanza, yani alituambia Ahmed Ally, alituambia tarehe 28, tarehe 28 nipita. Alisema tarehe 28 watatangaza kocha mpya, imepita. Hopefully pengine wiki hii sasa inayoanza kuanzia leo Jumatatu, matumaini ya mashabiki wengi, sijui, sitaki kuwasemea, lakini ninaamini wanatamani wiki isiishe kuwe na kocha mpya ambaye aanze kazi mara moja, kwa sababu inabidi huyo kocha aanze aende akakikochi kile kikosi. Mimi nikiangalia uwanjani kuna wachezaji physically hawako tayari, yani unawaona kabisa wanacheza uwanjani afu kama vile kuna sauti inatokea tu ndani yani ya miili yao, please nahitaji msaada kocha, nibadilishe nibadilishe.